Rĩu ndĩraigua o kũgoca kuma ndaiga mĩrigo thĩ. Rĩu ndĩraigua o kũgoca kuma ndaiga mĩrigo thĩ. Thayũ mũingĩ, riri mũingĩ, kuma ndaiga mĩrigo thĩ. Thayũ mũingĩ, riri mũingĩ, kuma ndaiga mĩrigo thĩ.
Hey! What a song. Pale popote pale ulipo mpenzi mtazamaji wa runinga hii ya MBCI, karibu sana ndani ya makala. Nikutumia kwamba uko mzima buheri wa afya. Na awamu hii makala haya ni spesheli sana. Nasimaanisha kwamba mengine ambayo tumeyafanya si spesheli, lakini today is a very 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 unique day kwa sababu tuko naye ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye anafahamika kama mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye pia anamtumikia Mungu kwa kuhubiri Injili hii njema yake Yesu Kristo, na sio mwingine bali anafahamika kama Paul Njoroge. Na wimbo ambao tumeuanza ama ameuanza nao, Merigodhi, kama labda hauelewi lugha hii, ni kumaanisha kwamba nina furaha sana ndani ya moyo wangu na maisha yangu tangia wakati ambapo niliweka mizigo chini. Na hii ni mizigo ambayo wakati mwingi unapata kabla ya kujuana na Yesu, unapata kwamba katika maisha yako umebeba mambo mengi. Na Paul Njoroge amekuwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili tangia miaka ya kitambo. Mimi nakumbuka mwenyewe nikiwa mtoto mdogo sana, and my dad, and I know ya kwamba he's watching, alikuwa anakuja na zile compact sets ya kule nyumbani za Paul Njoroge, tulikuwa tunasikiza Merigodhi. There's another song ambayo tulikuwa tunaimba hapo baadaye baadaye, Meli ya Mihango, meli ambayo ina shughuli za kila aina na nyimbo zinginezo ambazo zilimfanya akaweza kujulikana sana and especially kutoka kwa jamii ambayo inatoka eneo la Mlima Kenya. But one thing that you don't know ni kwamba kuna wakati ambapo ilifika and maisha kidogo yakawa ni kama yanakwenda chini. But we thank God because Mungu wetu ni Mungu wa urejesho. As far as katika moyo wako umeufungua, Mungu wetu yuko tayari kufanya jambo jipya katika maisha yako. Na wewe ambaye sana sana una kipaji cha uimbaji, unahisi kwamba una wito huu wa kumtumikia Mungu, I also believe ya kwamba huu utakuwa ni ushuhuda mzuri sana kwako wewe kuweza kuusikia. Na pia wewe ambaye labda kwa wakati mmoja ulijipata katika hali ambayo kidogo haikuwa ya kufurahisha, ujue kwamba Mungu wetu ni Mungu wa urejesho. Kabla ya kuendelea hata na zaidi, niweze kumkaribisha Paul Njoroge ndani ya makala haya. How are you, sir?
How are you, sir?
And praise God.
Amen.
You're good?
I'm good in the Lord.
Uko mzima?
Niko mzima kabisa.
Yes. Tumefurahia sana kuweza kutukaribisha katika eneo hili la Ruaka, katika kaunti hii ya Kiambu.
Yes. Karibuni. Karibuni sana.
Kaunti ya Kiambu imebarikiwa sana na imetoa watu ambao ni mashuhuri sana katika taifa la Kenya, and of course you being one of them.
Amen. Yes. Mm-hmm.
Na labda ningetaka labda hata kabla ya kuanza na ushuhuda wetu, ukiangalia kamera hii uweze kumsalimia mtazamaji na pia kuweza kujitambulisha na kwa majina yako, licha ya kwamba nimekutambulisha tayari, lakini aweze kusikia kutoka kwako, and then from there tunaendelea.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Amen.
Karibu.
Nawasalimia sana watazamaji wa MBCI. Bwana asifiwe. My name is Paul Njoroge. Nampenda Yesu kwa kuniokoa na niko na furaha kuu kuwa hapa tuwe pamoja nanyi.
Yeah.
Tuna mengi ambayo tutayanena hapa, nina mengi ambayo nitayaongea hapa kuhusu vile Bwana ama Mungu amenitendea katika maisha yetu. So welcome as we continue. I'm honored and I'm humbled to be here so that we be a blessing to each other.
Awesome. Now, kwa kuanza tu, Paul Njoroge ni nani?
Yes, thank you. Okay, mimi Paul Njoroge nimezaliwa Kiambu County, mahali si mbali na hapa tuko.
Okay.
Ukitoka hapa Ruaka ni hapa juu panaitwa Ndenderu, ndio nimezaliwa na ninajua na wanasemaga na Ndenderu.
All right. Denderu. Yeah. Wenyeji wanasema na Denderu. Yeah.
Kwa hivyo kutoka hapa mpaka nyumbani kule nimezaliwa na kule nilikuwa nacheza kama kibii ni si mbali sana. So, kwa hivyo ni kama ni just a few meters.
All right.
Na mimi nilisomea huko Ndenderu, nimezaliwa nikiwa mtoto wa sita.
Okay.
I am the first born in the family. Na tuko sita, 5 boys, 1 girl.
Wow.
My father rested, he went to be with the Lord 2 years ago. My mother hata saa hii najua anatutazama na anaitwa Margaret Wambui, na hata watu wa Ndenderu tunawasalimia wote na karibu wakati, kwa sababu wao ni wale ambao pia walikuwa wananiombea sana wakati nilikuwa maisha yaligeuka na yakawa maisha mengine.
Yeah. Awesome. Yeah. I tell you. Yeah.
Kwa hivyo nikasomea Ndenderu Primary School, Nikatoka hapo nikaenda Nile Road Secondary School, Eastland.
Okay. Okay.
Mi ni mtu wa Easto.
Yeah.
Tunasemanga Eastlando, mi ni mtu wa Eastlando.
Islando kule. Okay.
Nikasomea Eastlando up to form 4.
All right.
Sasa kutoka hapo ndio nikaenda Ulaya. Wacha kwanza nifikishe hapo.
Yeah.
Kwa hivyo nimetoka Ndenderu na nimezaliwa huko, nimelelewa huko, lakini kwa wakati huu niko hapa Ruaka.
Mm. Yeah. Great. Na unajua Paul, wengi wanakujua kwa sababu ya uimbaji wako, kipaji ambacho ninaamini na hata wewe mwenyewe unajua hivyo, na hata mtazamaji can attest to that ya kwamba ni kipaji ambacho ulipewa na Mwenyezi Mungu na ukaanza kuimba miaka ya nyuma sana, because kama mimi mwenyewe nilikuwa nakusikia nikiwa mdogo, so now you can imagine.
Yes. Yeah. Yeah.
Na sasa hivi nimekuwa mtu mzima, mtu mkubwa. So labda nikiuliza, when did you start singing?
Yeah. Okay, now that's a good question. Mimi nilianza wimbo wangu wa kwanza ambao nilirekodi 1987. Sijui ilikuwa wapi.
Nilikuwa na, okay, sitaki miaka yangu ijulikane, but I was just about to land.
87?
Yeah.
So 1987 ndio nilitoa wimbo wangu wa kwanza ambao ulikuwa okay, sikuwa nimerekodi lakini nilikuwa natunga.
Okay. Mm-hmm.
Pia nilikuwa nacheza gitaa.
Mm-hmm.
Hata kama sikuwa professional, sikuwa najua keys nyingi.
Yeah.
Kuna wimbo nilicheza ambao ulikuwa unasema Rugama ina hinya ama simameni imara Yesu yuaja.
Mm-hmm. Okay. Yeah.
Rugama ina hinya Jesu ni aroka. Jesu ni aroka. That was my first song.
Yeah.
Kwa hivyo baada ya 1987, kwa sababu nilikuwa shule singeweza kuingia sana kwa muziki sababu nilikuwa nasoma.
Mm-hmm. Ulikuwa seko, ulikuwa primo?
I was in primary. Nilikuwa nacheza gitaa nikiwa primary standard 8 kwa parade.
Njoroge. Who taught you?
Mimi nilikuwa, I'm very sorry to say this, nilikuwa naenda, my father had a guitar, a box guitar like this one.
Yeah. Okay. All right. Okay.
Kwa hivyo nilikuwa na time akitoka naenda, kwa sababu hakuwa anataka iguzwe na mtu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Naenda naichukua, naenda na huko chini kwa mahindi, najaribu tu kucheza kitu chochote, anything.
Anything. Yeah.
Lakini baadaye wakati kulikuwa na Joy Bringers kwa TV VOK, nilikuwa naenda natazama Joy Bringers Sing and Shine vile wanashika, akishika hapa nashika, akishika pale nashika, nikajua kodi tatu.
Mm-hmm. KBC. Yeah. VOK. Wow. Okay.
Sasa hizo kodi tatu, that's where I started.
Wow.
Kwa hivyo nikaendelea hivyo mpaka sasa nikatoka class 8 nikaenda form 1, form 2 ndio nilirecord volume 2.
Mm. Mm-hmm.
Volume 2 nikiwa form 2.
Who was giving you money to record at such a young age?
I was blessed because I had a teacher who noticed that I have a talent. And this teacher alikuwa anaitwa Mr. Kenyanjui, but he went to be with the Lord.
May his soul rest in peace.
Yeah, he was my agriculture teacher.
Yeah. All right.
Alinipata kwa CU because I normally play piano too.
Okay.
Akapata niki praising God in Christian Union in school.
All right. Yeah. Mm.
Akaniambia, akaniuliza, "Do you compose songs? Huanga unatunga nyimbo?" Nikamwambia eh, kusema kweli nilikuwa nimetunga nyimbo.
All right.
Kwa hivyo nyimbo hizo tukazichukua, akanipeleka studio, akafanya kila kitu.
Okay. Yeah.
Alikuwa anaitwa Mr. Kinyanjui, Mwakin Production.
Okay. Yeah.
Na kutoka hapo sasa maisha ya muziki wangu ikaendelea.
Awesome.
Kwa hivyo I recorded in form 2.
Yeah.
In fact, I thank God because that made me to be a head boy. Na unajuaga ma head boys huanga wanatoka form 4.
Yeah.
So I was made a head boy in form 2.
All right.
And I thank God from there I could organize many things, especially in Eastlando.
Yeah. Yeah.
I could organize, I became the chairman of Christian Union, all Nairobi schools, I could join them.
Yeah. Okay. Mm-hmm.
We had a powerful committee and we could go to every school of Evangelical, Aquinas High, Starehe Boys.
Yeah.
We could go all over to go and minister.
To go and minister, I tell you.
So that way, I think also it motivated me more.
Mm-hmm.
It gave me mileage to go further.
Yeah. Yeah.
And that way, my foundation in music became established.
Yeah. I tell you.
Yes.
Now, I remember those days. I was young, yes, but I normally used to see my dad and also my elder brother who also went to be with the Lord.
Yeah. Yeah.
Wakija na those compact sets, ile part A na part B.
Okay.
There were several. I think there were like three of them.
Okay. Yeah.
Na ukawa umejulikana sana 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 katika miaka ile, Paul Njoroge, wimbo Meri ya Mihango, Merigothi, na ukapanda sana na ukapatikana and especially katika eneo la Mlima Kenya watu wakakutambua sana sana sana, and people were like, wow, this guy is gifted, this guy has an anointing, which is true because up to today when you listen to those songs utasikia kwamba the spirit of the Lord was behind the composing of those songs.
Yeah. Yeah. Amen.
Now up to what time ikakuwa kwamba umeenda mpaka umeenda majuu? Utaenda majuu through the songs ama utaenda through kwenda kusoma, au how did it happen?
Okay. Okay, what happened?
Wacha nirudi nyuma kidogo.
All right.
Wakati sasa nilikuwa class 8, tulikuwa na group, we were performing traditional songs.
Okay.
That time I was fellowshipping with the ACK Anglican Church, Odheru St. Peter's, Odheru in I think iko kwa mpaka wa Nairobi and Kiambu County.
Okay. Okay. All right.
And so we were chosen, about six of us, to go and perform in UK because I was in Netherlands, in Hague.
Okay. Yeah.
Hague sikuenda kotini, sikuwa kotini.
Hiyo siku hatukuwa tumejua. Yeah.
You know, we have in Netherlands, we have Amsterdam, the capital city, Rotterdam, second capital city, and Hague is the third capital city where the international court is.
Yeah. Mm-hmm. Mm. Yeah.
Now, I was lucky to go there. We were six of us. We were performing traditional songs and drama.
Okay. Okay. Okay.
So, drama and folk songs, they took me there.
Yeah.
So, I was in class 8, so I had to come back so that I could do my KCPE.
Okay.
So that's the first time I went to, nikapanda ndege.
Ukapanda ndege. Because of course hamkuenda na mat.
Lakini now that is tuko na man, but that now was different kind of music.
Yeah. Yeah.
So meaning, apart from gospel music, I was also very good in drama and acting, because in the whole republic, we were only six of us.
Mm-hmm. Mm-hmm.
The best.
Wenye waliweza kuchaguliwa kwenda.
Wale walichaguliwa.
Wow.
I was one of the lucky one that was chosen in drama and in folk song.
Yeah. Okay.
So I'm a good actor. If you need an actor, see me behind the tent.
I know. All right.
All right. So then tukarudi.
Yeah.
After that, sasa nikamaliza KCPE, standard 8, nikaenda form 1, form 2 tukarekodi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
After that nikaanza kwenda Joy Bringers. Kuna wale walikuwa wananiona Sing and Shine, Joy Bringers ilikuwa naomba ruhusa shule, naenda with the school uniform.
Mm-hmm. Mm. Mm.
I remember kina Karaja Kemwere those days ndiye alikuanga anasimamia.
Mm-hmm. Yeah.
And that way I continued step by step by step.
Yeah.
After I finished Form 4 in 1993, then I recorded another volume, the one that we opened with this program, Merigodhe.
Form 4, yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Merigodhe. Yeah.
Sasa hiyo Merigodhe, then immediately in no, not immediately, in 1995 ndio nikaenda UK
Okay. So UK umeenda and oh, umeenda kusoma.
kusoma.
Umeenda kusomea nini?
Nilikuwa nimeenda kufanya business management in East London.
So bado ulikuwa chopi.
Yeah, East London, Newham College or University.
Okay. Through sponsorship or just
Yeah, that's where. No, not through sponsorship.
wow. So ulipenda masomo to that level.
Yeah, through, yeah.
Okay. So you went to the UK.
But yes, I went to the UK. Then when I was in the UK, it is when things started happening.
Yeah. What happened?
Actually, it's a long story, but I'll try and speak the little I can.
Please do.
I think I had friends. Nilikuwa na marafiki ambao they were drinking, and they were having all this kind, the peer pressure.
Mm-hmm. Yeah.
And I started move, yeah, from different countries, even from Kenya.
From Kenya or just from UK? All right. Okay.
Yeah, there kuna Nigerians, Pakistans.
Watu wa kurave. Yeah.
Or I had many friends.
Yeah. Okay.
So I started drinking. Let me hit the nail on the head when it's hot. And I started drinking, nikaanza kukunywa pombe, nikaingilia pombe, nikaanza kushindwa na kuenda shule, college.
Mm-hmm. Yeah.
Sasa maisha yangu ikabadilika, sikuwa nimeonja pombe hapo mbeleni.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo wakati nilionja tu, nilijipata sasa niko kwa shida, kwa sababu nilikunywa mpaka nikaanza kupita wale walikuwa wanakunywa. Those others, they could control themselves, but I could not control myself.
It became uncontrollable.
Uncontrollable.
Na unaimba huko bado ama sasa huko sasa?
Sasa hata si yani I don't, yani nimeanza kulose ile psyche, ile morale ya kuendelea.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So in other words, I backslidden and I found myself in addiction of alcohol.
Yeah.
So nikaingilia pombe nikiwa kule, lakini baadaye nikakaakaa nikaona sasa hii kitu it is not adding any value to me. Wakati sasa nilirudi Kenya, that's when now things, I came back and things got very bad.
Which year was that?
That was 1997.
That's when you came back.
Sikuka, when I came back.
Na kurudi Kenya utaimba ama sasa umekuja tu ukiwa mtu mwingine tofauti?
Sasa nilikuja, when I came back in Kenya, I changed. God helped me.
Mm-hmm.
I changed, I married, and after I married, it did not, you know, it didn't work.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It's a long story.
Yeah. A story for another day.
Let us leave that one. Yeah.
Yeah.
So after That happened, it is when I felt that now enough is enough.
Wakati ambapo ndoa yako ilivunjika. Yeah.
Yes. So I said enough is enough and I decided now to go kabisa na miguu yote miwili kwa pombe. Kwa hivyo sasa nikaingilia pombe kabisa, nikakunywa, nikakunywa, nikakunywa for the 15 years. So that's what happened. That's why most people, they don't know what happened to me. Where did Paul Njoroge go? But actually what happened is that nilipotelea kwa pombe. Ile huduma Mungu alikuwa ameweka, shetani akaanza kupigana nayo, shetani akaingilia maisha yangu, na nikakaa huko miaka hiyo yote over all those years, over 15 years.
Hii time yote unaonana na wazazi?
Kuna for the first, yeah, for the first, let me say about 7 to 10 years, I did not want to meet them because I didn't know what to tell them.
After you have come back?
Sikujua niwaambie nini. Kwa hivyo nilikaa mbali na wao. But I thank God walikuwa wananiombea sana, walikuwa wanasimama na mimi na maombi, and finally God did it. And don't joke with the prayer of a parent.
Amen. Yeah.
It has its special power. So my mother stood with me, my late father stood with me, and I thank God because I would have died. Because those people that I met here in Kenya, wale ambao tuliendelea kukunywa pombe na wao, wengi wao wamekufa, wengi wao tumewazika, lakini mimi Mungu alini preserve with a purpose.
Yeah. Yeah. By the time you came back na ukaanza sasa kutei, vijana wanaita kutei, yani kuikunywa ile kisawasawa. Na unakumbuka kwamba before you went to the UK, you were this person who was known.
Yeah.
Watu wanajua kuna Paul Njoroge, nyimbo zako zinachezwa wapi nini, hata makanisani zinaimbwa. Now you come back na ukaingia katika pombe.
Yeah. Yeah.
Hakuna wakati ambapo ilikuwa inakuhit kwa kichwa chako ya kwamba but I know I'm called. I know I'm gifted. I know I'm anointed.
Yeah.
Why can't I just stop this and serve the Lord? Did it not hit you in that way?
Oh, every day. I never rested. I never had peace. Let me speak the truth. In fact, it reached a point. Wakati mwingine nilikuwa naingia kwa club hivi nikikunywa pombe naanza kulia. Machozi yanaanza kutiririka yenyewe. Kwa wakati mwingine nilikuwa naingia kwa clubs, hata watu wanijui, wananiuliza, wewe unafanya nini hapa? You don't look like you are supposed to be here.
Because they are seeing a face of a pastor.
Yeah, that's the thing. I don't know what they were saying, that to be sincere. But I never had peace. I never. Hata wakati mwingine nikikunywa pombe, nikilewa, si unajua kwanza mtu akilewa machozi inakuanga karibu sana.
Yeah.
You become over emotional. So I could actually cry a lot. In fact, kuna wakati hata mwingine nikikunywa nilikuwa nasimama naanza kupreach nikiwa mlevi.
What are you telling them?
Yes. And I remember with one musician that I will not mention here.
Okay.
Yeah, I could preach and he could interpret.
For you.
Yeah, when we are tukiwa walevi. Yes, so that's because the seed was still there.
So the seed of God in you was still,
And the thing is, the funny thing is, I don't know whether it is funny, we were very serious. We could preach, pray for people, and people could get saved. And in the same club. But you see, it was, okay, it was not very good, yeah, to be sincere.
yeah. Yeah.
But there was that thing, that force that was in us.
The calling was still pushing you towards doing the right thing.
It was still there. Yes, there was still that seed of God in me, that God did not allow me even to die. He did not allow that seed to dry off. So I thank God very much. So to answer you, my brother, I never experienced peace.
Yeah.
I could always feel in me that the Holy Spirit was always ministering unto me. The time I could drink, I never had peace. Badala nikunywa nifurahi, nilikuwa nakunywa, I feel more guilty. I feel that I don't have peace. And eventually, there are many things that I was contemplating. I was wishing I could die, because yes, I once contemplated suicide.
So you ever contemplated suicide? Yeah.
Why lie? Because I was fixed in a corner. I was so pressed. But I want to thank God because 2 Corinthians 4:8 says that even if I'm pressed, I'm not crushed. Even if I'm perplexed, I'm not in despair. Even if I am persecuted, I am not in dismay. Even if I'm pressed hard, I'm not destroyed. Praise the name of the Lord.
Amen.
So even if I was pressed, God did not allow me to die. For somebody that we are ministering to this day. Kuna mtu tunaongelesha siku ya leo ambaye pengine anaweza kuwa kwa hayo mashida, ambaye anaweza kuwa anapitia shida ya pombe na ulevi na madawa za kulevya, lakini kuna Mungu ambaye anabadilisha.
Yeah. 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 Yeah.
Mimi nimekaa hata kwa street, nimekuwa chokora mzee.
And that is what I want us to concentrate on wakati ambapo tunakuja katika sehemu ya pili ya makala haya.
Yes. Okay.
But even before twende kwa this short break ili tuweze kwenda kule madukani kidogo. Waimbaji ambao wakati ambapo unaimba mlikuwa mnaimba na wao, wale ambao pia walikuwa naimba nyimbo za Injili wakati ambapo umeanza kurekodi na nini na nini, ulikuwa unakutana na wao and sasa wanakujua vile ambavyo walikuwa wanakujua, then all of a sudden umeanza kukutana, we mlevi chakari, you don't understand who you are, you are just there, mara you are crying, you are doing all these sort of things and everything.
Yes.
Mkikutana walikuwa wanasema nini if you ever met them?
Okay. Wengi wao walikuwa wananihurumia sana, wengi wao.
Yeah.
Lakini sasa unajua inafikanga mahali mtu akikunywa sana na ionekane ya kwamba huwezi saidika, wengi walijitenga. Wacha niseme sasa tumemwachia Mungu.
Wanasema sasa tumemwachia Mungu.
So wengi wakajitenga. Mimi hata sio waimbaji tu, hata mapasta wengi. Mimi ni mtu ambaye niliombewa sana. Mimi niliombewa mara kadhaa na mapastors. Lakini kulikuwa na ni kama kulikuwa na madhabahu fulani ambayo ilikuwa imenishika, imenifunga.
That was kind of very strong then.
Yeah, kwa sababu nilikuwa willing kuacha, lakini najipata tena nimerudi kule.
Yeah.
Napata tena nimekunywa pombe tena.
You are willing but very weak.
Very weak, I can't. So meaning I was kind of already addicted. So what had to be done, I had to be taken to rehabilitation. So then hakukuwa mtu ambaye angenipeleka rehabilitation. Hakukuwa na mtu who could have time with me. You see, everybody was busy, even musicians, they were busy, but most of them, they tried. Not all. There were some that were, they didn't care.
Hey.
Some, they didn't care.
But God is faithful that you are here sharing your testimony.
But God is faithful that I'm here, I'm sharing this testimony, not for me, but for somebody who could be going through the same things that I went through.
Wow. Yeah.
Somebody who is in addiction and is not, he doesn't or she doesn't know how to come out of it.
Yeah. Yeah.
Somebody who is out there, not only in alcoholism, who is going through things in this life, who has already despaired in this life, and you don't know how to go about it.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi nilikuwa hata sikuwa na mahali ya kukaa, sikuwa na nyumba ya kukaa, sikuwa na chakula. Kuna wakati hata mavazi, kiatu iliisha ikainama.
So for you, restoration is real.
The restoration is real. So it's real.
And God is so real.
Me, I'm giving a testimony that I've not heard. A testimony that are things that I have gone through myself, things that I have seen. I have suffered. I have nimeshikwa na polisi, nimelala cell hii Nairobi.
Acha tutarudi.
Okay? So I'm a person who have really gone through a semi-hell.
I tell you.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, tuko naye mwimbaji wa nyimbo za Injili Paul Njoroge, na kama vile ambavyo umesikia alivyoanza uimbaji wake na hata wakati ambapo alikuwa ana act akiwa shule, amekwenda mpaka kule Uholanzi, amerudi then kwa sababu pia alikuwa ni chopi mwenyewe, umesikia akisema amekwenda mpaka kule United Kingdom UK, lakini huko ndiko maisha akaenda akabadilika, na ikawa hata ule wito ambao Mungu bado alikuwa ameweka katika maisha yake ukawa ni kana kwamba unadidimia, na akajipata ameingia katika ulevi chakari mpaka sasa mwenyewe akajikosea mpaka heshima kiasi ya kwamba sasa he never cared what people were gonna say, kwa sababu aliingia akakuwa ni kama ameingia kwa addiction, na akarudi Kenya and it was crazy. Mwenyewe unasikia vile ambavyo anavyosema mambo yalivyokuwa, nasi huku kwingine tunauliza na Paul Njoroge alienda wapi? Paul Njoroge alienda wapi? Aliendanga wapi? Kumbe wakati huo ndivyo shetani amemsukuma kikweli kweli, lakini Mungu wetu ni Mungu wa urejesho. Ati nimekaa hapa katika makala haya na Paul Njoroge akitueleza mambo yalivyokuwa na sasa hayuko pale tena. Why? Kwa sababu kuna Mungu ambaye ukishachukua hatua ya imani ya kusema I want my life to change, imagine he's willing to help you because he loves you so much. Yeye anakupenda. He's the only friend who sticks closer than a brother. Watu wengi wanakutenga lakini yeye mwenyewe anasimama. But kitu kimoja ambacho amesema hapa na nafikiria kwamba ni funzo nzuri kwa wazazi. Waombeeni watoto wenu kila wakati. Maombi yako yanafanya kazi kubwa sana katika maisha ya huyo mtoto wako, na katika muda wake Mungu atamrejesha na atafanyika kile ambacho Mungu alikuwa amepanga from the word go. So tukirudi hapa, Paul Njoroge atakuwa sasa anatupeleka katika hiyo safari ya vile ambavyo aliteseka katika jiji kuu la Kenya, jiji la Nairobi, na vile ambavyo finally siku ikafika na Mungu akasema, my son, now it is time to go back to where I had positioned you katika miaka ile ya nyuma, na even ufanye mambo mengine makubwa katika mwili wa Kristo. Lakini Paul, ningetaka utupeleke kwenye break, tukirudi tukuje katika sehemu ya pili. Tuimbe gani?
Ndatũire meri ya mĩhang'o niĩ, ngĩcaria ikeno cia gũthira niĩ.
Niye niye
Thĩinĩ wa meri ĩyo nĩ kwarĩ ndũnyũ nene ĩrĩa yendagĩrio ikeno na raha cia thĩ.
ndũnyũ nene ĩrĩa na raha cia thĩ,
Thĩinĩ wa meri ĩyo nĩ kwarĩ ndũnyũ nene ĩrĩa yendagĩrio ikeno na raha cia thĩ.
ndũnyũ nene ĩrĩa yendagĩrio na raha cia
Rĩu nĩ nyumĩte meri ya mĩhang'o, ngarigithĩrio ũthamaki, ngatuĩka waguo. Ningĩ nĩmenyete mũico wa meri ĩyo itũũra rĩrĩa ĩthiaga nĩ Jehanamu. Rĩrĩa Jesũ agoka kũiyĩra andũ ake matware igũrũ, ritho rĩothe nĩrĩkamuona agĩcoka no thamaki.
kũiyĩra andũ ake
Woi woi makarĩra arĩa othe mamũregire. Haleluya magakena arĩa othe mamwendete.
Kama ningekuwa mkubwa hiyo time ungenifanya mtu wa kukufanyia backup. But even before we get into the second part of our testimony, hiyo song ulitunga aje? Where did you get that message from? Was it a dream?
It was actually most of those songs I did, especially for that volume 3. Hiyo volume 3, nyimbo nyingi, hata wakati mwingine nilikuwa nimelala. Napata kwa usingizi kuna melody imekuja, kuna message imekuja, ninaamka.
Yeah. Yeah.
Wakati huo nilikuwa nakaa kwa my aunt Uthiru.
Okay.
Kwa hivyo nilikuwa natoka Uthiru naenda Eastlando High School.
Mm-hmm. Okay.
Naenda nagongea my cousin kwa sababu ndiye alikuwa na redio inaweza rekodi kaseti.
Yeah. Ile ya play na record, tuende.
Kwa sababu ya kufinya. Na usiku naamka naenda namwamsha, namwambia, "Oi, wacha ni rekodi hii melody isipotee."
Yeah. Yeah. Wow.
Na rekodi asubuhi natunga. Kwa hivyo nyimbo nyingi zangu ni zile ambazo nilikuwa tu nikilala, nikiamka napata Mungu kuna wimbo amenipatia, kuna melody amenipatia.
Yeah. Yeah. So that means ya kwamba then you were very serious in salvation.
I was very serious and I was not joking.
You were not joking.
Alafu siku zile hatukuwa tunaimba ama hatukuwa tunacheza miziki, hatukuwa tunasifu ili tutajirike. Yaani ilikuwa ni ile tu umejitolea na moyo wako kumtumikia Mungu. Hatukuwa tunajua ati miziki inaweza kupatia pesa.
Ilikuwa ni purely huduma.
Huduma ilikuwa ni huduma, na ndiposa Mungu, Roho wa Mungu alikuwa anatufunulia sana messages na melodies za mbinguni, kwa sababu yes, they were powerful.
Wow. Yeah, because some of these songs, they never get out of fashion. And we thank God for that.
Yes.
Anything that the Holy Spirit is in, hakuna wakati ambapo inakuwa out of season.
Yes. That's right.
Now, tulikuwa pale ambapo sasa uko Nairobi.
Yes.
Na kuna watu wengine huwa wanasema Nairobi ni shimo ambalo huwa halijai.
Rijai.
You know.
Yeah.
Na wakati mwingine Nairobi inaweza, wengine wanasema ikikukataa utatambua. Now, so umekuja, you're so crazy, you're going to these clubs, unakunywa, you're feeling so desperate, you're feeling so bad, you are crying, you're contemplating suicide and all those crazy things.
Ehe. Yeah.
Now, kuna wakati ukakuwa chokosh.
Mzee.
Like seriously?
Yes.
Ebu chora hiyo taswira kwa
Yes, it happened. Right. Wakati nilirudi, I was to go home. Na ujue kutoka town, Nairobi town, mpaka kwetu Ndenderu, then it was 40, 50 shillings.
paka kwenu.
Now hata saa hii ni kitu 60 shillings. So, How would I have faced my parents?
Na hata ni place yenye ukijidedicate one day you can walk mpaka home.
I can walk. Mpaka, by the way, I can walk.
Yeah.
Hata si not even not less than one day, by the way.
Yeah.
So I decided kukaa town, kukaa Nairobi in the city center. Nikaenda nikaanza kukaa mahali panaitwa Nyamakima. Nyamakima kule kuna uzangwa cereals. I know you know that area.
Very.
Kwa hivyo magari wakati ilikuwa inaleta cereals kutoka Tanzania, kutoka wapi wapi wapi, all over the country. Nilikuwa naenda natafuta vibarua hapo, natoa hizo cereals magunia kuweka kwa store, nikipata kile napata naenda.
So umekuwa mtu msee wa mkono sasa.
Nimekuwa mzee wa mkono. You see, that's what the devil can do.
Yeah. Hao watu hawakukejeli hao, hawakujui hao wenye una
Yeah. Hao hawakuwa wananijua, lakini sasa wale ile jeshi tulikuwa tunakunywa kunywa na yao na wao Manyamakima, na najua wengine wananiona wananisikia, hao walikuwa wanajua kwa sababu tukikunywa tulikuwa ninaimba sana, hata
na unaimba tu bado hizi nyimbo zako.
naimba nyimbo zangu na zingine za wanamuziki wengine, hizi za secular music.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo naimba sana, hata ikafika mahali nikaona sasa hata naweza badilisha, tukatafuta box guitar kama hii. Tulikuwa kwa hivyo tunazunguka kutoka Tea Room tunaenda Nyamakima, tunateremka huko na box guitar, tunaingia kwa clubs, tukicheza cheza unarusha kitu kwa gitaa, 10 mbao.
Oh, mi mwenye ninakuona.
Sasa ukiniambia yule wimbo unataka nikuchezee,
Oh, unaimba na kurushia kakitu.
kwanza unarusha.
Yeah.
Siwezi imba kama hujarusha kwa sababu unaweza kataa. Si unajua kwa pombe mambo ni mingi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo ilikuwa a very bad life. It was a very terrible life. Na nikaendelea hivyo, nikakunywa, lakini natafuta amani. I'm trying to look for solace. Ninatafuta that peace kwa hiyo lifestyle nilikuwa ninaishi. Wakati mwingine hakuna hiyo kazi hata ya kubeba hiyo magunia. Wakati mwingine nalala njaa, kulala ni nje, tunawasha moto hapo, tunalala hapo na wale nini, na sipendi kuwaita chokora ya wale vijana wa mitaani.
Wale vijana wa mitaani.
Kwa hivyo ilikuwa maisha ngumu. Saa nikakaa hapo mpaka kuna mzee, lakini wakati ule nilikuwa nakunywa pombe tu. Wale ambao tulikuanga na wao, wengine wao walikuwa wanatumia hata madawa za kulevya, lakini mimi ni pombe na bangi.
Yeah.
I used to smoke bangi.
We.
So it's good to be nilitumia bangi.
Ulitumia mpaka that? Okay. Because you're trying to escape from the reality of this life.
Lakini yeah, I'm trying to do the only, yes, the only thing that I did not use ni hizi drugs, hard drugs, cocaine, hizo heroin, hizo sikujidunga in other words.
The hard drugs. Yeah. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo mzee mwingine, tukaonana na mzee mwingine ambaye anaitwa Baba Gichohi, anakaa Githurai 44 Nairobi, na akaniambia si twende Githurai.
Yeah.
Akanitoa town center akanipeleka Githurai.
Yeah. Githurai.
Kwa hivyo kwake, kwa sababu alikuwa ameoa alafu mke wake alikuwa ameaga.
Kwake ama bado? Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo alinihurumia tu, nikakaa tu huko, nikakaa nikakaa, lakini I didn't change. So for the rest 15 years I continued drinking. Nikaendelea kukunywa, nikaendelea kukunywa until siku moja sasa ikafika, ninaona marafiki wangu wanaendelea kukufa, wengine wakachomeka maini, wengine magonjwa those diseases related to addiction and alcoholism.
Wana, yeah, yeah. Magonjwa. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
But God preserved me. So I continue all along.
All along.
I continue like that. And let me tell you, it was not easy. Mimi, I remember that time, niliokoka more than 10 times. Nishawahi ombewa na mapasta. Hata kuna mapasta walikuwa wananiona, wanatoroka, wanapiga kona. Wakiniona ndio yule anakuja, wanapiga kona. Juu ananiombea leo, kesho kwa mtaro. Kwa hivyo inamaanisha kuna roho, kuna pepo fulani ambalo la ulevi.
Demonic chains.
Yes, pepo fulani la ulevi ambalo lilikuwa limenishika, lilikuwa limenigandamisha, lilikuwa linataka nikufe.
Yeah.
Na kwa hivyo lakini hawa wachungaji walikuwa wanajaribu yenyewe, and I thank God for them, especially somebody like James Mahende, Reverend James Mahende, huyo alifanya kazi sana.
Mm, mm, mm. Yeah. Yeah.
Na ilifika mahali sasa hata wachungaji wanaona ni kucheza na
Cause wanakuombea leo, kesho uko kwenye mtaro.
kesho niko So it's like In and out, in and out.
Yeah. Hide and seek thing, like kinda.
Yeah, hide and seek thing.
Yeah.
Lakini hawakuwa wanaelewa haswa shida yangu ilikuwa ni nini. And I came to realize it is not just about being prayed for. Na ndiposa unaona ndugu yangu, kuna vijana wengi, mayouths wengi, wazee wengi ambao wako kwa shida ya addiction na hawajui watoke vipi. Wengine wanaombewa, lakini after one week or one month or days unapata wamerudi tena.
Hapo hapo. Yeah. Yeah.
Na kwa sababu nafanyanga kazi ya counseling in school, in colleges, even in university, kuna neno nataka kunena hapa.
Yeah.
In rehabilitation centers, they are good and they are doing very good and beautiful job.
Mm-hmm.
But I came to realize there is something more that needs to be done, especially when we are doing counseling.
What is that?
This is, I came, you know, when you are taken to a rehabilitation place, you done what we call psychological thing. You are done something that we call physiological, that is detox. You are being detoxified psychologically.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You are being prepared for another life, so that you can be who you are before.
Yeah.
So, vile nataka kusema, there is something I came up with called spirituology.
Mm-hmm. Spirituology. Yeah.
Yeah, that's mine now.
Yeah. Yeah.
Now that is God. Okay? Kwa sababu I realize kuna roho fulani ambayo huwa inafuata mtu. Hata, I have dealt even with the cases, watu wameenda rehabilitation, ameenda 2 times, even 3 times, na huyo mtu habadiliki.
Mm, mm.
Hata mzazi anatumia pesa nyingi kwa rehab.
Lakini still.
Kama mmoja najua I was dealing with, alitumia over a million shillings because of that son.
Yeah.
Okay?
Yeah.
Lakini the son went back, he had a relapse. We call it a relapse.
Yeah. Yeah.
So, what is the problem haswa? Wale wamefanya kazi yao, wale madaktari wako kwa rehab wamefanya kazi yao.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ni nini haswa?
Professionally, the way they're supposed to.
Yeah.
Yeah.
What is this that causes a relapse? Is it because huyu mtu hakuwa tayari kubadilika, ama ni kichwa ngumu, ama ni nini haswa?
Ama ni kichwa ngumu ama yeah.
Kwa hivyo nikakuja kugundua ya kwamba kuna roho fulani, pepo fulani ambalo huangali linakaa pale na halitaki kuondoka, halitaki kuenda, haliendi. Ni kwa sababu unapata life history pia ya mtu ni very, very important.
Mm-hmm.
Kama mimi nilipata kulikuwa na kahistoria ya madhabahu fulani ya pombe katika familia yetu, na nikagundua ya kwamba rehab is not enough.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nikagundua ya kwamba kama hili madhabahu hii halitavunjwa na likuwe destroyed completely, I will still go back there.
Halitavunjwa and ikuwe destroyed completely. You'll still go back there.
Kwa hivyo mimi naambianga watu, kama ungetaka mtoto wako, mzee wako, hata wamama siku hizi wanakunywa, si ndio?
Mm-hmm. Yeah.
Hata wamama, ukitaka huyo mtu ambaye unataka aache pombe atoke kule kabisa.
Mm-hmm.
Kama umeshindwa, umempeleka rehab, ameongereshwa na mapasta, ameongereshwa na kila mtu, a change, ako pale pale.
A change.
Siri ndiyo hii, and it worked in my life.
Mm-hmm.
Tafuta pasta fulani, tafuta mtumishi wa Mungu ambaye anaogopa Mungu, lakini make sure umempeleka rehab.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na kama rehab haja work, take that person to the man of God, mtumishi wa Mungu ambaye ni serious.
Yeah. Yeah.
Unajua siku hizi vile mambo yako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Aende amuombee, avunjavunje madhabahu hayo.
Madhabahu ya.
That's what my mother did. And it did not take millions of shillings. Mama yangu hakuwa na pesa, alichukua 200 shillings. Akakutoka Ndenderu akaenda upande ule mwingine unaitwa Wangige.
Yeah.
You have heard about Wangige.
Mm. Yeah. Yeah.
Akaenda kwa mtumishi wa Mungu ako hapo, wakaomba, akasema nimekuja na hii kwa madhabahu kwa sababu ya my son Paul Njoroge.
Kwa sababu hiyo ni kama dhabihu tu anatoa.
Ni dhabihu anatoa kwa Mungu.
That sacrifice ambayo ndio.
Yeah, ile alikuwa naye, hakuwa na pesa ingine.
Yeah, yeah. I've come here because of my son Paul Njoroge.
My son Paul Njoroge, nataka Mungu amkumbuke. Nasikianga anakaanga huko, sijua anakunywa pombe sana, nataka Mungu ambadilishe. Haikukuja hapo hapo, bado ile madhabahu iliendelea kuni, lakini wakati ulifika, wakati hayo madhabahu ilipoanguka, nilifunguka.
Mm.
Hata wale tunakutananga na wao siku ya leo wanasemaga, wananiangaliaga, wanaonaga mtu tofauti, kwa sababu siku hizo nilikuwa nakaa ile mti ya kucheza pool, nilikuwa nimekonda sana, nilikuwa ungejua nikienda na nikirudi.
Yeah. Umekonda, hauna kibali, you're just there. Hebu tell me about now this day of where now you decided today I am done with alcoholism. I'm done with you. After now the struggle, you are getting born again. Again unajipata uko pale pale. Ni wakati gani sasa ilifika ukajua sasa this time round I'm not missing on my destiny?
That is turning point.
Yeah.
It was not easy. Na wacha nikwambie, si mchezo kuacha pombe ama sigara ama any AODs, alcohol and other drugs. Si mchezo. It takes the hand of God. Lakini hata Mungu akiwa pale, there is what we call decision making, uamuzi.
Yeah.
Kwa sababu hata kama Mungu, unajua Mungu hawezi ingilia maisha yako kama hujaamua. Lazima kwanza uamue, ufungue moyo, alafu Mungu aingie.
Mpaka nifungue moyo.
Kitu kingine, there is something we call also brain game. Brain game, wakati niliona mambo imeenda hivi, nilikuwa mwanamuziki ambaye alikuwa anajulikana katika gospel music. Sasa I had bitterness, a lot of bitterness. I had a lot of blame game. Yule fulani isipokuwa ni yule, nisingekuwa hapa. Nilikuwa na blame mtu ama watu. Tuko pamoja. Kwa hivyo hiyo blame and that bitterness ambayo ilikuwa ndani yangu isingeweza kuachilia kabisa.
Yeah.
Ni kama nilikuwa na ndio ndiposa nilikuwa nikiacha kidogo siku moja napata nimerudi, kwa sababu sijaachilia hii bitterness, sijaachilia, ni mgonjwa, no, sitaki kuachilia.
Yeah. Moyo wako bado ni mgonjwa. Yeah.
Kwa hivyo kitu cha kwanza, kama kuna mtu pengine tuseme ni ya familia, mke na mume wamekosana, si unajua wanaume wengi ambao hawamjui Mungu huanga wanakimbilia kwa clubs wakikosana na wake zao.
Yeah.
Sasa unapata anakunywa pombe akitolekea yale. Face things head on collision.
Head on.
I had to do that. I had to face my bitterness. I had to say, yes, I failed. Yes, I failed my parents. Yes, I have failed so many people. Yes, I have failed my pastors. Yes, I have failed my brothers and sisters, blood brothers and sisters. Yes, I have failed even my friends. But now I'm going to face my failure. I'm going to face it face on, head on collision. I'm going to say now enough is enough, and I will not keep on going back. Unajua, nilikuwa naenda mbele 4 steps, lakini narudi nyuma 20 steps.
Yeah.
That was my lifestyle. So the pointing point was, I decided, I said from today, I'm changing.
Yeah. I'm changing.
And I, by the way, and I said, and this time, hata sitaenda kuombewa. That's what I decided. This time, yes.
Because you had been prayed for so many times.
Hata, yes, many times. Hata nikienda pastor akiniona.
It was even becoming a chorus.
Yes, it was a chorus. Hata pastor akiniona sasa, anaona I'm used to him.
Kiyoyo.
Yeah.
Yeah.
Hata akiniombea pengine ataniombea tu. So I decided first of all, I want to deal with the self. You know that self.
Yeah, yeah.
I have to deal with the self. I have to face myself, the self, that inner, that Paul Njoroge that is in me.
You have to face Paul Njoroge.
I have to face him.
Yeah.
I have to call him in a meeting. I have to call him. I have to call him and so that we can have a discussion. I asked him so many questions. Why do you do this? You have drunk so many years. You have smoked so many years. What are you doing?
What is wrong with you?
Even Paul Njoroge, can't you see? There is a lot that is ahead of you.
Wow.
Can't you see? Many of your friends that you are drinking with, they have died.
They have died.
God has preserved you with a purpose.
Yeah. Yeah.
So I called myself, nikajiita ka meeting.
Yeah.
I faced myself, that self, I faced it, and I talked to it. We had a discussion, we had a meeting until I came to a conclusion that enough is enough.
Yeah. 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 Isn't it?
I am going back to God. It doesn't matter how far I have fallen. It doesn't matter whether those pastors that used to pray for me, they'll not, they will say, no, we don't believe him. Hata leo, my brother, I know they are there. Some people, even some musician, my fellow musician.
They are like, I'm your
Hata kuna mmoja alisema, "Ah, just wait, tumemzoea. Tumemzoea, we know Paul Njoroge, tumemzoea." But I want to thank God.
Amen.
It's over. Because God has done it in my life.
Yeah.
And God wants to use me in these last days. And especially I have passion for the youth.
Yeah.
I have passion for the youth because many of my ears that have been destroyed, that were stolen by the devil, was in my youth.
Yeah. Ni wakati ukiwa kijana, wakati uko na nguvu.
Yes. Wakati niko na nguvu. But let me tell you, my brother, even now, I'm very strong.
Wow. You are still there. I can see.
I'm there. I'm very strong.
God has graced you and we thank him.
I want to say this.
Yeah.
There is true restoration. And urejesho wa kweli.
Urejesho wa kweli. Yeah.
Hapo mbeleni nilikuwa na oja oja.
Uh-huh.
Lakini sasa Mungu ametenda katika maisha yetu. Mtu yule ambaye anatuona na anatusikia.
Yeah.
Kama umekuwa ukipitia mambo unaona ni magumu sana, si pombe tu, unaona ya kwamba ni kama huwezi toka pale. Niko na ujumbe mpya ya kwamba Mungu anaweza. Kama alinitoa ama amenitoa kwa ulevi miaka 15 na sasa hivi hata kama nyumba yangu ilivunjika, it's good to say that.
Yeah. Yeah.
When God restores, He restores your body, He restores your heart, He restores your soul, He restores even your family, He restores even your finances.
Yeah. He restores your calling.
He restores your calling. He has restored even my music.
There you are.
He has restored many things in my life. And I know this is just the beginning. I am speaking to somebody there that our God is able to do exceedingly abundantly above all.
Please do. Abundantly above.
You may be pressed hard from every side, but the thing is, even if you are pressed hard, you are not destroyed.
Yeah.
Even if you are being persecuted, don't be in dismay. Even if you are in every corner that you have been pressurized by the things of this life, stand firm.
Yeah.
The only thing that I would want you to know, there is that what we call decision making.
Yeah. Yeah.
There is that what we call making an absolute decision that yes, I can.
Yeah.
You remember what Obama used to say when he was doing his campaign?
Yes.
Yes, we can.
Yes, we can. Yeah.
And even in the spiritual realm, yes, you can. You can do it in your life. God can do it in your life if you give him a chance to come in your life as he has done it in my life.
Yeah. Amen. Yeah.
I know that God is able because he has restored me. So be strong, don't despair, know that he is able to do it because he has done it in my life.
Yeah. Hallelujah to the Lamb of God.
Amen.
Now, if mtu akitaka kuzungumza na wewe Paul, or maybe someone wants to invite you somewhere to go and minister, ama hata shule, mtu anaweza kukufikia kwa njia gani?
Amen. Yeah. All right. Ukitaka kunifikia,
Yeah.
naweza kupatia nambari yangu ya simu.
It's okay.
I think that is the easiest, and also email.
All right. Yeah. Okay.
My number is 0718 317 117. I repeat again, 0718 317 117.
07? Yeah. Yeah.
Or you can reach me through my email, njorogepaul621@gmail.com.
Njoroge Paul.
njorogepaul621@gmail.com.
So bado kuna projects ambazo umeweka za ambazo zina come up za uimbaji?
And Nico, by the way, already I have recorded new songs.
Okay.
There is one song that I've recorded called Mohani Guraro. It means that God atuponye majeraha.
Mponyaji wa majeraha. Yeah.
Kule tumejeruhiwa na maisha, kama vile nilikuwa nimejeruhiwa na pombe na sigara na bangi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe pia ambayo umejeruhiwa, Mungu akufunge.
Yeah.
May God dress your wounds, because he is the one who was first wounded on the cross.
Amen. Yeah.
And through his wounds, we are healed. That is one song.
Amen.
I have another one which says that we believe in God that is all, Ngai utahotagwo.
Yeah.
In English, Mungu ambaye hashindwi.
Mungu ambaye hashindwi. Yeah.
Mungu ambaye hashindwi ndiyo huyo ambaye pia ameniokoa, amenirejesha.
Okay. Amen.
Hata wewe atakurejesha, kwa sababu Mungu ambaye unaamini hashindwi.
In the mighty name of Jesus.
That's amen.
And there was a song that I normally used to see on YouTube, and I'm really hoping utaurudisha.
Remix.
A song called Vibao.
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 Oh, iandike.
Andika maono yako kwa herufi So just do something and make sure that that song has a very strong message.
Yes. I'm doing a video.
Yeah, please do.
And it will reach you guys.
Oh, please do, please do.
I'm doing a video.
Yeah. But now, as we wind up, there's that song that you also sang.
Yes. Yes. Uh-huh.
I think tutafanya tu tuwili mbio mbio kuwaonyesha onyesha because, you know, Murata.
Okay. Uh-huh. Oh, ninyonete murata.
I have seen a very good friend for that person who doesn't really understand what it says. Murata mwega.
Okay. Ninyonete murata mwega, murata mwega gũkĩra othe. Jesu nĩwe mũrata wa hakuhĩ, nĩngũmwenda gũkĩra mbere. Nĩnyonete mũrata mwega, mũrata mwega gũkĩra othe. Jesu nĩwe mũrata wa hakuhĩ, nĩngũmwenda gũkĩra mbere.
Wow.
Nĩ inyuĩ mwĩtĩtwo matu-inĩ arata, nĩ inyuĩ mwĩtĩtwo nĩgetha mũkona muoyo. Ũhoro ũyũ nĩ mwĩtĩre thakame, ndũkwenda itherũ ngarama nĩ ndĩhe. Nĩ inyuĩ mwĩtĩtwo matu-inĩ arata, nĩ inyuĩ mwĩtĩtwo nĩgetha mũkona muoyo.
Hey!
Ũhoro ũyũ nĩ mwĩtĩre thakame, ndũkwenda itherũ ngarama nĩ ndĩhe. Hallelujah. Amen.
Can we just make a deal? Right?
Mm-hmm.
Utafute muda na mimi utafute.
Mm-hmm.
You come to our studios live
Okay.
on a Friday.
Mm-hmm.
Na tukuwe na session 2 ya worship, because when we worship God and we praise Him, He will always release His blessings.
Mm-hmm. Mm. Mm.
You just come and be a blessing to the viewer.
Amen. Mm.
And I know ya kwamba it's going to be so awesome. But personally, and also on behalf of the viewer, I mean, najua jumbe zinazidi kutiririka ni kwamba wewe ni wa baraka.
Mm. Mm.
You have been a blessing to us for so many years.
Amen. Amen.
Even when we didn't know what you were going through, you were still blessing us with those songs.
Yes.
Tulikuwa tunazimba unasikia, yes, that's a song.
Mm. Mm-hmm.
Na sasa as you have put it very clear ya kwamba God is a restorer, and we have seen that and we can see, and even the view can see ya kwamba kwa kweli Mungu anafanya urejesho wa kweli katika maisha yako.
Amen. Amen. Mm. Amen.
And I know ni katika kiwango kingine tofauti zaidi.
Mm. Mm.
And even those people who maybe at one point they despised you because of what you were going through, the next time you are meeting, they'll be trying hard to introduce themselves to you because of what God will have done in your life.
Yes. Amen. Mm.
Na yote haya yanafanyika kwa utukufu wake, because una mbegu yake ndani.
Mm. Mm.
Yeah, kuna kazi ambayo anataka kufanya katika maisha yako ya kumletea utukufu, na ameianza tayari.
Mm. Mm. Amen.
And there we are. So Paul Njoroge, I'm so happy, and may God bless you so much.
Amen. Amen.
May God bless your ministry.
Mm.
And looking forward to seeing you very soon in MBCI TV live in studio.
Mm. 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 I'm all yours.
Najua kwamba itakuwa ni ya baraka sana.
I'm all yours.
May God bless you so much.
Amen.
Na mpenzi mtazamaji, nimekuwa naye mwimbaji wa nyimbo za Injili Paul Njoroge, ambaye kama vile ambavyo umesikia ni kwamba ametoka mbali na Mungu amekuwa ni mwaminifu katika maisha yake. Shetani alitamani sana kumwangamiza na kuhakikisha kwamba sasa amemweka katika kaburi la sahau, lakini Mungu akasema hapana, huyu ana mbegu yangu na hiyo mbegu haifi. Na umeona ya kwamba Mungu ameendelea kumtumia kwa njia iliyo kubwa, and of course ni baada yake kupitia dhiki na matatizo mengi. Na amesema kwako wewe ambaye labda uko katika hali hiyo na labda hata ambaye ana zaidi kuliko vile ambavyo mwenyewe alikuwa, ya kwamba as long as you make that decision, ukifanya huo uamuzi wa kuchukua hatua ya imani na kusema ya kwamba enough is enough, jiite mkutano, jiite wewe na wewe na wewe, ujiongeleshe, address yourself na useme ya kwamba enough is enough, I'm making a U-turn, yeah, na sirudi nyuma tena. I love that song that says no more turning back, no more turning back, no more turning back, let's praise the Lord. Tell yourself ya kwamba you're not going back to that situation. You're not going back to those drugs. You're not going back to those things that you used to do ambazo zimekupeleka chini sana. Na ukifanya hivyo and then you open your heart, let me tell you, Jesus is coming to restore you in a great and a mighty way. Kutoka katika eneo la Ruaka ambayo inapatikana katika county ya Kiambu, Tumekuwa naye mtumishi wa Mungu Paul Njoroge and of course langu jina lile lile Wilson Kamiti. May God bless you so much. Tutakutana katika makala haya wakati mwingine. Sijui kama tunaweza tukamalizia na wimbo mwingine kwa sababu nyimbo ni nyingi.
Wacha tuwapatie kidogo different kwa wale waelewi.
All right.
If I were a preacher, let me tell you what I'll do. I'll preach and preach and preach and preach while walking on the building. I'm going to heaven for my reward. And if I were a singer, let me tell you what I'll do.
Tell me.
I'll sing and sing and sing and sing while walking on the building. I'm going to heaven for my reward. I'm walking on the building. It's a new foundation. I'm holding on, holding on my faith, working for my Lord.